Ladies and gentlemen,
Kama una feel, kama una feel unyama.
kiwanda cha burudani.
Pozi kama kinyonga mtoto akitembea.
Top News.
Yo, it's another beautiful day. Karibu mdau wa Top News ya Win Online TV by the name Clever T, the modern presenter. Karibu tuweze kuzienjoy zile story kutoka kwetu Bongo Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sisi tunapatikana pia kupitia Instagram kama winwinmedia_Africa, lakini usiache kulike, comment na kusubscribe kupitia YouTube channel ya kwetu, au sio? Tunaanza na mchakato wa kuwania nafasi za uongozi 2020 Bongo Tanzania. Licha ya kupata mwamko mkubwa kwa vijana wengi wa kibongo, kwa upande wa kiwanda cha burudani haukubaki nyuma. Bwana, miongoni mwa watu ambao wako kwenye game la burudani kutoka kwetu Bongo Tanzania ni Ferguson Hamis ambaye pia ni mdau wa mziki wa dance kutoka Bongo Dar es Salaam. Huyu bwana pia kaonekana akitia nia kugombea udiwani katika kata ya Mchikichini Ilala jijini Dar es Salaam. Tukaona si dance case tuweze kumvutia waya na kuzungumza naye kulingana na hali ambayo ikukaa poa. Tukacheck pia na mtu wake wa karibu ama msemaji wake Sada Mzinga ambaye pia ni miongoni mwa wafanyikazi wa kituo cha television cha Win Online TV. Pata chance ya kumsikiliza mwamba alivyofunguka.
Ferguson mimi ni kakaangu na ni kakaangu kabisa, tumetoka naye tumbo moja. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimeona, kwanza mimi niko naye mbali, yeye yupo Dar es Salaam, mimi nipo Mwanza. Lakini nimeona katika mitandao ya kijamii kana kwamba ameenda na amechukua fomu, anataka kugombea udiwani kata ya Mchikichini. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nafahamu kwamba hakuna namna, kwa sababu yeye kaishaamua na ndio hulka yake kwamba awe diwani. Kwa hiyo mimi namuombea dua kwa sababu ni kaka yangu, namshukuru Mungu huko alikokwenda na alikopenda yeye kwenda kugombea. Hawezi. Kwa kitendo alichokifanya mimi naamini pia atanivutia kwa sababu unaweza kuona kwamba sasa hivi vijana wengi wamejituma kwenda kuchukua fomu na kugombea katika nyadhifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa yeye alichokifanya, sisi pia kama wanafamilia tunamuunga mkono na tunasema Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kuwa vizuri na aweze kupita katika kura za maoni.
Wengi wao wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi akiwemo mwandaaji wa muziki Master J, meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale, mchekeshaji Mpoki, mchekeshaji Ringo, msanii wa hip hop Bonta Maarifa kutoka kundi la Weusi, lakini pia mwamba mwingine wa hip hop wa kazi. Hao ni miongoni mwa watu kutoka kiwanda cha burudani ya kibongo ambao wameweza kutia nia za kutaka kuweza kuchukua nafasi za uongozi kutoka kwetu Bongo Tanzania. Je, mchakato utakaa vipi? Hiyo tutaiona kadri siku ambavyo zinazidi kusogea, na ni kweli kama wakiingia mjengoni watatuwakilisha vizuri na kuleta mabadiliko. Hilo ni swali kwa Watanzania wengi na vijana wengi ambao pia wanawatazama watu hao ambao wameweza kutia nia. But also kwa upande wa Unyamwezini, sakata la muda mrefu la Kanye West kutia nia ya kugombea nafasi ya urais nchini Marekani limegonga mwamba baada ya Kanye West kusikika tena akisema kuwa amepiga chini mchongo huo, na sababu kubwa kwake amesema ni kuchelewa. Hii imeacha maswali kibao kwa watu kwamba Kanye West alikuwa na nia au ni uzushi. Hilo ni swali ambalo pia wamekuwa wakijiuliza watu kibao kuhusu Kanye West. Bwana, kwa upande wa Top News kwa siku hii hapa leo tumegusa na wana kutoka katika kiwanda cha burudani kutoka kwetu Bongo Tanzania, lakini pia mpaka nje ya mipaka ya Bongo kuweza kuona ni kweli wanamaanisha kile ambacho wao wanakitaka. Naitwa Clever T the Modern Presenter. Endelea kubaki na sisi, lakini pia kumbuka kucheck na sisi kupitia mitandao ya kijamii kule Instagram sisi tunafahamika kama winwinmedia_Africa. Mambo yote mazuri utayapata kule, lakini michongo yote ya kiburudani unaipata kupitia WinWin Online TV.